God, it's me again. I have come to you with a heart of worship.
Guys, karibuni sana to the show. Case you're new here, make sure to subscribe, like na share, guys. As you have seen on our previous post, a lot has been happening since tupiga kambi hapa, but tukasema that lazima tugoje mama yetu hapa ndio ajue kila kitu. So guys, feel at home, like the video, share and subscribe. You know, mama, how are you?
Mimi niko salama.
Usalama, ongeza sauti kidogo ndio tukusikie.
Eh, niko salama.
Unajua kuna upepo inapiga sauti inapotea.
Mi niko salama.
Uko salama kabisa?
Eh, niko salama.
Sasa mama yetu, sijui kama hata ukaribishe tena. Welcome hapa.
Asante.
Sasa hapa unajua mtu yeyote?
Eh, huyu ni msichana wangu. Huyu ni kijana wa duka mahali tunachukuanga maziwa.
Oh. Oh, msichana wako sisi ndio tumekuwa na yeye. As you can see, unamwona akiwa na uniform.
Eh, ako na uniform, alitoka asubuhi alienda shule.
Anaenda shule.
Eh.
Hebu before hata niongee, nataka kwanza akuongeleshe yeye mwenyewe. Msichana, ongea na mama yako. Before juu mimi unanijua. Huyu si ni mama yako?
Ni mama yangu.
Mwambie kwa nini tuko hapa. Na uongeze sauti. Unataka uongee. Na naona hii kuongea polepole iko kwa familia. Wewe mama pia unaongea polepole. Ongeza sauti kidogo.
Tunaongeanga hivyo, tunaongeanga hivyo. Hana, kwani kuna shida?
Mama, si shida.
Ni nini?
Nilikuwa nimetoka shule. Tukapata tukitembea na huyu. Ndio tukafika hapa.
Ulikuwa unatembea? Unajua nitakuwekelea kofi msichana.
Hebu sema.
Unajua hapa sisi huvuruga mtu, hatutaki kujua kama ni mtoto wa shule. Nataka akuambie kila kitu. Na asiposema ukweli tutamvuruga because tuko na evidence na tuko na kila kitu.
Hebu niambie.
Nataka yeye mwenyewe akuambie from the horse's mouth. Sawa sawa? Umesema huyu Rasi unamjua huyu.
Ah, huyu ni kijana wa duka huyu anatuuzianga maziwa huko na mikate.
Huyu mkora huyu. Huyu usimuone hivi hivi. Anza kuongea.
Walitupata kwa msitu tukiwa na yeye.
A very dangerous msitu.
Na walitupata tukifanya vitu za watu wakubwa.
Vitu za watu wakubwa gani?
Tulikulana.
Ate? Hana. Ilianza lini? Ilianza lini? Hebu nipatie hiyo maneno.
Ilianza vile nilimaliza.
Hapana. Niambie.
Vile nilimaliza. Hiyo time tulikuwa tunangoja niende high school. Kitafuta shule. Hiyo time ndio ilianza.
Ongea vizuri na sauti. Vile unaongeanga ukiwa shule, ongea hapa mama yako akusikie.
Tulianza hadi kudate before niende high school. Na vile nilianza kwenda high school nilikuwa nataka kuacha.
Ulikuwa unataka kuacha shule.
Nilikuwa nataka kuacha kuendelea kumuona, lakini kama nilishindwa. Na nilishindwa pia kuambia juu niliona nitakaa vibaya.
Nini itakaa vibaya?
Nitakaa vibaya, nimeshaanza kufanya hii maneno na mimi ni mtoto na ungenifukuza na sikuwa nataka kufukuzwa. Lakini pole mama.
Unajua kuna kitu moja usemi na nitakuwekelea kofi mimi mama. Hawa walikuwa wanakulana kwa msitu na wewe unasema rasi wenyu wa maziwa.
Uwe.
Kwa msitu tuliwapata huko in the act. Huyu ukimwangalia hata sijui ni nini yeye amevaa. Hata zilikuwa zinaonekana huku. Msichana wako ako form 1. Saa hii labda hata ako na mimba huwezi jua. Anasema walianza wakiwa sijui. Ulisema nini? Hebu ongea, ongea.
Vile nilimaliza KCPE.
KCSK hiyo KCPE. Ndio hiyo maneno walianza. Sawa sawa? Kijana, unajua huyu mama?
Eh,
Unaona muzianga maziwa.
eh.
Ha, nini ingine unamuzianga? Cha mimi nisonge. Nini ingine unamuzianga?
Maziwa tu.
Eh? Songa huko, songa huko. Nini ingine unamuzianga?
Maziwa tu.
Eh?
Maziwa.
Angalia. Nakuongelesha.
Maziwa.
Hebu mwambie kile umefanya.
Tulikuwa na msichana wake kwa kichaka. Eh.
Then
Sa mi hata sikumforce, yeye ndiye Yeye ndiye alikuwa anataka stori zangu.
Mama alikudanganya.
Hapana, Hana. Hana, nikuulize. Nikuulize swali. Kuna kitu nakunyimanga?
Hakuna mama.
Mimi nakununulianga mafuta. Hizo nywele. Na ndio maana nashangaa siku hizi unaenda shule umejipodoa. Hana. Siku hizi haunitishi pesa ya mafuta, si ndio? Haunitishi pad. Unataka kuniambia huyu rasta ndiye anakupatianga? Mimi naamka asubuhi mtoto wangu mimi naenda kuwatafutia pesa. Naenda kutafuta school fees. Unanilipa na haya mtoto wangu hata hujafika wapi? Hii unanilipa nayo haki mtoto wangu wewe. Ha? Kijana, unajua utafungwa? Unajua hivyo? Mimi sikusamehei. Mimi sikusamehei. Na hana mtafungwa na yeye.
Nimemwambia waongezee 15 years.
Lakini mimi hata sikumforce.
Ati nini?
Mimi sikumforce.
Mtafungwa.
Na si wewe bwana huku unamwambia aache hiyo maneno.
Hebu mchape, mchape.
Mbona huko unamwambia? Si ulikuwa una entertain unasema twende. Twende nalo. Eh? Na akilea mimba? Nini itaendelea?
Mimi silei.
Nauliza mtalea mimba?
Mimi silei. Mimi mwenyewe baba yenyu alienda. Aliniachia nyinyi. Mimi nang'ang'ana huku natafuta pesa kwa ajili yenyu. Nararukiwa huku mimi hata mimi mwenyewe sijipaki mafuta hana.
Ongea msichana.
Ha? Mtoto wako wangu ule mdogo mwenye anakufuata, pampasi yake ili nikose kununua lakini nikubaie pad. Ha? Na make sure unakula. Unanilipa na hii.
Si uongee na mama yako, waache kunyamaza.
Sinakuuliza unanilipa na hii wewe? Ha? Unanilipa na hii?
Mama nimesikia.
Hizi ni nini? Hizi ni nini?
Ameweka hizi vitu za nywele.
Hizi yani. Hizi ni nini? Ha? Wewe ndio unamnunulia hizi?
Ah, hizi
Sinakuuliza wewe ndio hata wewe hizi ni nini? Ha? Hizi ndio unadanganyilia mtoto wangu nazo. Wewe unajua utafungwa wewe kijana. Ha? Mimi ni mama mwenye nalea hao watoto, unajua natoa wapi pesa?
Si mi sikumforce hata.
Hmm? Ninawaachia laana.
Sikumforce.
Ninawaachia laana. Eh.
Msichana, yaani unafanyia mama yako vitendo kama hizi? Unajua obvious hata nimeona amekuja na katoto kadogo.
Nimekuja na yeye, nimetoka huko kwa kibarua. Nimetoka huko hata sijamaliza hizo nguo venye mmenipigia simu. Eh?
Yaani mbona unafanya vitu kama hizi? Eh? See, I'm talking to you, unajua utaongea. Mimi nitakunyorosha. Huyu ni mama yako, ongea na yeye.
Hizi viatu umetoa wapi na sijai kukuona nazo?
Labda hata za huyu mrasta.
Ha? Umetoa wapi? An.
Aliniletea.
Eh, wewe ndio unaletea watoto wasichana wa wenyewe viatu hii?
Ah, na kugift.
Ha?
Si uongee msichana.
Mi hata usikii huu de.
Wewe mwenyewe hata huwezi jinunulia socks. Ha? Huwezi jinunulia socks, hebu ona miguu venye zinakaa. Ung'arishe watoto wa wenyewe. Ha? Umeoa? Uko na watoto?
Anakuwa na bibi huyu.
Mama sikuwa najua kuniambia hiyo.
Uko na nini? So ulikuwa unaenda kwa bwana yenyewe, mbona hukumuuliza na unasema mko pamoja?
Mi sikuwa, si nilimuuliza kujibu.
Hakujibu nini?
Hakuniambia, ndo najua leo.
Mkienda kwake upatangi hizo. Unajua watu ni kuendelea wanaendelea kwa msitu. Si ulisema
Kuendelea nini?
Kwa nini wewe hukujiuliza mbona anakupeleka kwa msitu akupeleki kwake?
pia umeenda kwake? To make it worse, kwa msitu hawaoni kama nyonde hapa nyoka zinaweza ingia kwa mwili ama ziwaume. Ukikulwa na kitu kama nyoka huko kwa msitu nini ita happen? Eh? Sinakuuliza. Utaletea mama yako stress. Do you know that?
Mimi hata mwenyewe saa hii alsasi zangu ziko juu. Kwa sababu ya nini? Mimi naenda huko niko na stress, kwingine silipwi. Silipwi, ninang'ang'ana hadi nimeuza TV ya nyumba ndio nimnunulie nguo. Ha? Ah, watoto nimelea na shida.
Uniform.
Nimelea na shida, ananilipa hivi. Mimi nakuachia laana. Wewe kijana utafungwa na mtafungwa na yeye, kwanza mshike adabu. Hmm?
Ya msichana 15, sema 15 years.
15 years.
Ndio utaenda kukaa huko ndani. Sawa? Eh.
Fikia hapa hata.
Ah, no, si unakataa kuongea na mama yake. Ongea na mama yake.
Mi nimesema ukweli, mi sikumforce huyu.
Ndio huyu mama hapa.
Eh.
Wewe mwenyewe uliona ni mtoto wa shule? Uko na watoto wangapi wa shule saa hii?
Ah.
Hana mtoto.
Ni yeye ama?
Umesikia kwa sijui 24 years, 25 years.
Hmm?
Na hana bibi na hana nini. Ati alikuwa ameambia huyu, alikuwa amesema alikuwa amekupromise heaven and earth. To the moon and back.
Ati? To the moon and back.
Akakwambia mtakaa naye mpaka high school. Ah, ka nini?
Mpaka nyumbani.
Atamalize ya shule. Alimwambia ako ready kumuoa.
Hmm.
Watafute watoto na nini?
Kwa nini umlipii school fees kama uko karibu kumuoa? Unajua mtu huwa anapigania kitu yenye anataka. Hmm?
Mtamlipa, mtalipa school fees.
Ah.
Eh?
Pesa inatoka wapi hiyo?
Nauliza ya ulitumia mkienda huko si pesa? Eh? Ongea ama niamke. Na unajua mimi nitakuvuruga, nitakufinya vibaya sana.
Si pesa.
Eh?
Si pesa.
School fees. School fees umelipiwa kweli?
School fees nimelipa. Mama alilipa school fees.
Eh?
Nimelipa.
Umelipa school fees?
Nimelipa school fees.
Mama alilipa school fees.
Eh.
Na ni nini unatafuta kwa huyu kijana? Unatafuta nini kwa huyu kijana? Ann?
Si uongee. Juu unaona brother yako kale katoto kadogo. Unaona vile kanakaa? Pale kadogo sana. Kwa so that means your mom ni young mother.
Nimekaona.
Eh? Nimesikia huyu ni first born.
Ni yeye first born na ule kijana.
Oh, second.
Huyo ndio second.
Form 1. Unajua na watoto wangapi wanataka kwenda form 1? Na yeye mwenyewe umebahatika umepata mama mzazi kama huyu, anakupenda na akutunza. Simesikia nena kibarua hata hajalipwa. Ati nini? Umesikia? Sasa kenye mtafanya, nimesikia mnaachiwa laana, mimi sitaki kujua. Mkizaa mlee mtoto.
Hata haiko
Hata uko na mimba.
Eh.
Ann, uko na mimba?
Mkizaa mlee mtoto.
Sina mimba.
Si kitu ni kuendelea, wanaendelea. Si uweze uongee ukweli msichana.
Sina mimba.
Hauna mimba?
Na hata nikiwa nao nitamlea peke yangu.
Kwa nini?
Nitamlea.
Ongea vizuri na sauti tusikie.
Nimesema nitamlea peke yangu.
Sema tena.
peke yake.
Nitamlea peke yangu.
Amesema nisiwekwe hapo.
Usiwekwe hapo na wewe ndio umeleta hii mimba.
Nisiwekwe hapo.
Unajua wewe ndio umeleta hii mimba? Eh? Do you know that?
Mm.
I'm talking to you. Hawa wacha waende wote police station, hata wewe mtoto wako.
Waende, hata mimi waende.
Juu sasa hawataki kuongea.
Waende, mimi sasa sitalea.
Msichana hutaki kuongea, ambia mama yako maneno yake ya mwisho.
Muende mkalelee huko ndani. Muende mkalelee huko ndani.
Tulize mamako. Aende akaende akalie mtoto.
Mimi nataka kurudi kibarua. Nataka kurudi kibarua saa hii.
Juu sasa you can't be staying there and yet mshapata mtoto already. Ambia mama yako maneno ya mwisho, uende ukalale sana.
Mam, umeniachia laana, nimekubali.
Na hata huyo mtoto ukimzaa usimuite mimi, muite baba yake.
Simuiti mtu, namuita mtoto wangu.
Muite mtoto wako.
Ni sawa, nilikuwa najua utaniacha na nimekubali.
Hiyo pesa yenye nimelipa yote, umenilipa na kuniletea mjukuu mwenye hata sijui mmeokota huko kwa kichaka, hata labda si wa huyu, kama unatembea na wanaume wa wenyewe.
Hebu muulize uko na boyfriend wangapi?
Mimi niko na huyu pekee ndo alikuwa boyfriend yangu.
Bwana ya wenyewe.
Mimi sikuwa najua ni bwana ya mtu.
Bwana ya wenyewe.
Mimi sikuwa najua ni bwana ya mtu.
Bibi yako ako wapi wewe kijana?
Kwa nyumba.
Eh?
Kwa nyumba.
Bibi yako kwa nyumba?
Mm.
Wewe uko na mtoto wewe?
Ah.
Hauna mtoto? So huyu ndiye mtoto. Eh?
Ah.
Mbona Kai, Jesus Christ. Unajua kesi zingine ni ngumu kudeal nazo. Eh? Nasikia nafaa kurudi sijui Thursday shule.
Anafaa arudi shule.
Sasa utarudi aje na mimba na kila kitu juu hata hiyo shule labda hata kuna watu wengi huko. Eh? Si utoko?
Hiyo pesa yangu imepotea hivyo.
Ongea.
Hiyo pesa yangu yenye nimechokea
Nimemwambia atazaa sahi hii mimba atazaa December. Akizaa December form 2, form 3, form 4 imeisha hivyo. Kweli uongo?
imeisha hiyo, na nilikuwa nimekulipia mpaka hiyo form 2 yote. Eh?
Eh?
Tunalala na njaa.
Nauliza swali.
Tunalala na njaa, Ann.
Eh? Ongea na yeye ako hapo.
Ann, tunalalanga njaa. Ndio uende shule. Nang'ang'ana nang'ang'ana uende shule. Eh? Sasa hii ni mambo gani umeniletea, Ann? Unajua baba yako ako wapi? Unajua baba yako ako wapi? Hata mimi sijui. Unasikia? Hata mimi sijui. Na mimi nimekunawa mikono kabisa. Nimekunawa mikono kabisa. Wewe na mwanaume yako muende mkazalie huko. Wacha nilee brother yako. Hata yeye akiniletea mjukuu wataenda huko. Bora akuwe amemaliza shule asinifanyie kama wewe. Huyo nitakubali.
Form 1.
Lakini wewe umenichosha kabisa ni.
Form 1. Yaani hata huna chills, hata ungegoja form 4 basi. Form 4 na hata ingekuwa saa hakuna mtu angekuuliza swali. Eh? Ann. Ann. Sina kuongelesha.
Si uongee venye ulikuwa unaongea ukipatana na huyu mwanaume.
Uko tayari kuolewa?
Ha?
Mko tayari? Hata nimesikia kijana ako na duka, wataanza maisha ya duka.
Mko na duka hii?
Eh? Si mko na pesa?
Ndio maana ukikuja jioni nikikuwekea chakula unaniambia umeshiba.
Mimi
Anakula Indomie. Eh, kijana?
Ulipe fees ya mtoto.
Mimi hapana.
Na kuongelesha.
Kijana utalipa.
Mimi nisiweko kwa hizo story.
Nisikiza hapa.
Utalipa.
Mimi sikumforce hata.
Huko mforce nini? Nimekwambia ulipe fees ya Ann. Ukilipa school fees Ann, uwe una home kwake. Mama yako amesema amekuoga mkono.
Mimi kwangu hakai na hiyo mimba. Siko tayari kulea mimba.
Is that okay?
Ni sawa.
Yeah?
Kwangu hakai.
Ni sawa.
Huyu msichana kwa kichwa ngumu huyu msichana wako.
Kwangu hapana.
Huyo hata sasa nashangaa. Hata nikimtuma ananiambianga ako na homework. Huh? Uko na simu? Uko na simu?
Kuna simu?
Niko na simu.
Ulitoa wapi yani?
Oh, hujambaia simu?
Mimi sijamnunulia simu.
Goja. Ulitoa wapi simu? Ni boyfriend.
Simu nilipatiwa na classmate wangu.
Classmate wako.
Umeregister laini na ID ya nani?
Aka.
ID yake.
So uko na class sister yake.
Sister yake.
So huyu ndiye anakuonyesha ati?
Sister yake ndo alitupea ID tukaenda tukaregister line mbili yake na yangu. Alafu akanisaidia na simu. Juu alikuwa na mbili.
So we mwenyewe hii ni biashara umework for it with it. Hii ni kitu unaenjoy kufanya.
Nini hiyo?
Kulala na ras.
Si kitu naenjoy kufanya. Sijui niwaelezee aje lakini
Eleza, eleza.
Alikutishia?
hakunitishia.
Sikumtishia mimi.
Eh?
Sikumtishia.
Ulifanya nini?
Mi sijamforce ama nimtishie nimshike, ni tamaa yake tu.
Mama yake huko na
Wewe hukuwa na tamaa. Unataka kuniambia pia wewe una hisia?
Pia mimi nilikuwa nayo lakini si ile sana.
So wewe unataka aje?
Mi nataka tu kusamehewa.
Na nani sasa?
Hata kama sitarudi nyumbani. Nataka tu kusikia mama amesema amenisamehea. Si lazima ati nikubali. Nilale kwake tena.
Sasa nikuulize mtu wa msamaha from one.
Nataka tu kusikia amenisamehea.
Mama yako mwenyewe, what do you expect her to do?
Honestly, I don't expect her to do anything.
Haya, uko tayari kuolewa? Tuwashikanishe basi.
Mi siko tayari kuolewa.
Eh?
Kona bibi.
Mi sitaki.
Nauliza, unajua utaniambia tena uko na bibi na unajua unamcheat. Unajua unacheat bibi yako alafu tena unakuja hapa kunini kujampaza. Sina kuongelesha? Eh? Bibi yako wapi?
Kwa nyumba.
Eh?
Kwa nyumba.
Na unasema tena uko na msichana mwingine. You are cheating. Why are you cheating? Eh? Why are you cheating your wife?
Kuna.
Mpaka nimfunze adabu.
Eh?
Huyo hata hajafunzwa adabu.
Mom.
Wewe watoto wenyewe wanalipiwa school fees, unajua kuharibu, si ndio kijana?
Eh?
Hapana mama, nisamehe.
Si unajua kuharibu?
Mom, ngoja, mom.
Acha nimuonyeshe venye mimi na dilingi na watu.
Mom.
Nisamehe mama.
Mom, ngoja.
Acha nikuonyeshe.
Mom.
Hehera, ye.
Nisamehe.
Ha?
Eh?
Mimi nataka nidili na wewe.
Nisamehe.
Simusonge. Wewe unaharibu mtoto wangu. Wewe unajua school fees inatoka wapi?
Nisamehe.
Unajua?
Nisamehe.
Mimi hata mmenichokesha.
Unajua school fees mahali inatoka?
Pita na huku muende. Piteni. Endeni. Mimi mmenichosha. Nimewanawa mikono kabisa. Kabisa, endeni mzae. Endeni mzae. Nimechoka.
Eh? Msichana?
Nimechoka.
Eh? Amjui mahali school fees inatoka?
Nimechoka, nimechoka.
Kai more than. Eh? Ann. Wewe msichana, kijana, chukua bibi mwende. Chukua bibi yako mwende. Nilimuuliza kama wanapelekanga watu huko kwa msitu, watoto wao wana use wanawaacha huko wanadamu. Na wewe ungepatikana kama umeuliwa, nini inge happen?
Unajua venye siku hizi ni kubaya?
Ah, chini hapa.
Unajua hivyo ani? Si mnaona news kwa TV? Ha? Mtu ameenda, ameuliwa, amekatwa sehemu zake za siri, umetolewa kila kitu. Sina kuongelesha ani.
Si unaongeleshwa? Hmm?
Lakini mom, mi nilikuwa najua si ni ule mtu wa duka.
Ati nini?
Si ni ule mtu wa duka mwenye amekuwa hapo, mi sikuwa najua ni mtu mbaya.
Huko unajua ni mtu mbaya.
Sikuwa najua ni mtu mbaya juu.
Siku hizi mtu mbaya na mzuri anajulikana?
Julikani.
Hajulikani, si ndio? Nyinyi na ubaya yenyu na uzuri yenyu mtakaa. Mimi siko tayari kulea mimba. Hapana. Mimi hata rent sijalipa.
Mama amelipa school fees lakini rent inamshinda. Ndio usome ukule vizuri. Amesema anakununulia hizo vitu zote expensive expensive. Usome.
Wewe ushaiona mtu anapenda mtoto wake hivyo?
Sijaiona.
Mimi nilikuwa nadhani ni wewe utakuja kunitoa kwa shida. Ha? Nilikuwa nadhani wewe ndio utakuja kunitoa kwa shida. Hii ni mambo gani yani? Unatarajia mimi nikusamehe? Hapana. Sikusamehe.
Uko na mimba?
Sijui kama niko na mimba.
Eh?
Sijui kama niko nayo.
Asuju.
Ulikuwa unatapika nini jana ukilala? Ha?
Nikilala.
Eh, nilikusikia, ulikuwa unadhani sikukusikia. Hmm?
Nilikuwa natapika tapika ama tupime mimba.
Ulikuwa unatapika tapika.
Unajua tutapima mimba hapa na kula kitu tutafanya. Eh?
Hiyo ni ukweli.
Ati?
Alitapika.
Hiyo ni ukweli.
Ulijua kama nilijua?
So we hauko hako anadhani huko, unajua?
Hakuwa anadhani kama anamsikia. Hakudhani kama anamsikia.
Fanya aje? Eh? Tutapima mimba. From there mimba ikipimwa, mchukuane na bwana yako mwende. Hatuwezi uliza watu ujue ati ameolewa ama amefanyiwa nini. You will go have your own life together. Na sisi, mimi pangu, hii ndio mmefanyia mama yenu makosa, mjue vile mtafanya na mama yenu. Sasa.
Sawa.
Sasa. Sasa kijana. Aje?
Lakini
Lakini nini?
mi niko na bibi.
Mimi hapa sijui, mimi Utakaa hapo sasa, wewe ndio utajua venye mtadili wewe na bibi yako na huyu bibi yako mwingine.
Sasa haina shida, mtakaa mabibi wawili. Mtakaa hivyo wawili.
Mtakaa hivyo. Sasa wewe mwenyewe mtajua kwenye mtapelekana juu mimi si yuko.
Unataka kusoma?
Nataka kusoma baba.
Eh?
Nataka kusoma.
Atakulipia fees. Huyu ni mtu ako na pesa, mtu ako na duka. Atakulipia fees. Sawa sawa? Are we good on that point? Kijana, are we good on that point?
Hii hapana.
Eh, nakuuliza, are we good on that point?
Hii hapana.
Eh?
Hii hapana.
Nini?
Mi si uko tayari.
Uyuko tayari? Utakuwa. For now, waitie hiyo gari waende walale kwanza huko ndani.
Eh, waende.
Eh.
Na hutawahi niona huko nikikuletea kitu. Huko hautawahi niona. Mimi sasa wacha nibaki na ule brother yako nimshughulikie. Kama atakuja kunitenda venye umenitenda, nyinyi wote msahau na mimi. Nimemaliza.
Nipe hiyo DC yako wapi? Wacha waende wachukue gari, waende mukalale huko ndani. Hatubatishi. Sasa leo ndio utasikia the wrath of the cell. Ende upatane na wanawake wengine huko. We ni mtoto mdogo sana. Lakini kama ni mtu anajua kufanya vitu za watu wakubwa, that means huyu ni mtoto mkubwa. Ala? Amesema kwa? Eh? Kona. Guys, wacha hao waende huko ndani. Waende sijui wakae tu huko ndani mpaka mambo yao itatuliwe. Mama yao ameshaoga mkono. Guys, I don't think I have much to tell you. Let them be, wachukuliwe. From there, it's good to go. So guys, I love you so much. Let's meet in a bit.
Dear God, it's me again. I have come to you.